Majini, majini, uchawi, nguvu za giza, kazi za kuzimu, kutoka damu mfululizo, tezi dume, kazi za kuzimu, kazi za kuzimu, choma, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma nguvu za giza, choma, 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 choma majini, choma mapepo, choma mapepo, choma uchawi, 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 choma nguvu za giza, choma majini haya, choma mapepo haya, choma nguvu za giza, choma majini haya, choma majini haya, choma mapepo, choma nguvu za giza, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mizimu, majini, uchawi, nguvu za giza, jini mahaba, mapepo, umaskini, choma, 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 katika jina la Yesu. Nyanyuka, nyanyuka, fanya zoezi namna, fanya zoezi, anza kufanya zoezi, ruka ruka namna.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Debora Constantini. Nimetokea mkoa wa Mara lakini kwa sasa nipo mkoa wa Dar es Salaam.
Wamefunga funga kidogo vitu vyao huko. Aha.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na maji na mapepo. Pepo hilo lilikuwa la mafarakano kwenye ndoa. Nimeteseka ndani ya miaka 6. Kwa mume wangu tunaachana, tunarudiana safari kama 3. Mara hii ya mwisho tumefarakana nikiwa Morogoro ukweni kwangu. Kaondoka nikaenda nikaishi Zanzibar kwa ajili ya kujitafutia riziki. Pale niliondoka nikaacha watoto ukweni. Lakini ilifikia muda tukaelewana na mume wangu, akaniambia mke wangu rudi tulee watoto. Nikarudi tukakaa hapo. Kwa sasa ndo tukuja kupanga Dar es Salaam. Hivyo nimeteseka baada ya kurudi tu kwa mume wangu. Mpaka sasa hata nimeolewa, lakini mimi si kama mwanamke kama walivyo wanawake wengine. Wakati hata wa kufanya tendo la ndoa kwa mume wangu sipati hisia yoyote ile. Sipati chochote kile. Ilifikia mahali nikasema mimi bora tu nife. Siwezi kufanya chochote. Mume wangu akaniambia hapana, mke wangu usikate tamaa. Endelea tukae tulee watoto. Ilifikia mahali nikasema basi ngoja tu mimi nirudi tu nyumbani kwa sababu najiona kama mimi ni mwanamke asijaolewa. Akaniambia hapana, mimi nimekubaliana na matatizo yako yote. Tutakaa tutalea watoto wetu. Ndo katika kupita kafuatilia channel ya Avesti kwenye TV. Nikaipata, nikafuatilia sana, nilivutiwa na mafundisho na jinsi watu wanavyojistiri, nilifurahia sana. Ndo chanzo cha kuokoka, nikampigia baba kutuunganisha na mchungaji wa Kibaha. Leo nimekuja hapa, nashukuru Mungu.
Nilikuwa nasikia maumivu ya miguu chini ya unyayo wa mguu. Nasikia kama kuna kitu kinavuta, siwezi hata kutembea. Nashukuru Mungu nimefika hapa tokea nimeombewa, najisikia niko vizuri.
Hallelujah. Unayo furaha? Naona unalia, ni furaha.
Ninayo furaha. Amina.
Naona unalia, ni machozi ya furaha.
Machozi ya furaha baba.
Umeteseka sana.
Sana babangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Mungu amekuhurumia.
Amina.
Amekutoa kwenye tumbo la samaki.
Amina.
Sasa we uko huru kabisa.
Amen.
Ule kifungo kile kimetoka.
Amina.
Mumeo yuko wapi?
Kabaki Dar es Salaam.
Kabaki wapi?
Tupo maeneo ya Mloganzila.
Mloganzila. Mloganzila. Kule juu, sawa.
Amina.
Karibu na hospitali ya Mloganzila. Ndio yeye anaangalia kwa TV sasa.
Ndio.
Anakuona hapo.
Atakuwa ananiona japo atakiona hiki kipande kwa sababu kwa sasa ipo kazini.
Yupo kazini.
Ndio.
Kwa hiyo tatizo lako wewe hisia na mume huna.
Sina.
Mpaka anakuchoka.
Yaani ananichoka, ananiambia sasa kitu gani mimi nimeoa mwanamke wa aina gani? Nikasema sasa mimi nifanyeje? Mimi hali sikuipenda. Ni hali ya maisha tu.
Uchawi. Uchawi ndio umekufanya upoteze hisia na mume wako.
Lakini pia jana tukawasiliana na mchungaji wa Kibaha. Tukutane njiani. Mtoto wangu huyu mdogo akashikwa na kikosi cha kifua. Akachemka sana usiku hadi nikaamka nikajiuliza ni kitu gani hiki Mungu ananiambia. Huyu ni shetani anazuia mke wangu usiende kwenye mkutano. Basi sikuwa hata napana dondani nikalala, lakini nimelala nikaota naona kitu cha ajabu kinakuja kunivaa. Nikakataa nikasema hapana, naona kinakuja, ikabidi nikaita moto. Kile kitu sikukiona. Lakini nimeamka asubuhi namkuta mwanangu kanyolewa nywele.
Ndio. Uchawi ndio unaowatesa, uchawi ndio umekufarakanisha ukose hamu na mmeo, hata hisia huna, ni kazi za giza. Ulikuwa kwenye kifungo cha mateso, kwenye tumbo la mateso. Leo Yesu amekutoa.
Amina baba.
Kuanzia sasa kuelekea mbele, hesabu kilio basi.
Amina.
Hisia zitarudi na ndoa itaendelea.
Amen.
Hakuna wa kuivunja katika jina la Yesu.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, msogeze mtoto huyo. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, naachilia uzima juu ya mama huyu. Rudisha hisia zake na mume wake. Maroho yote ya kuzimu yaliyonyonya hisia hizi yashindwe.
Shindwe.
Yaliyoibiwa na dumandu na palale yote yarudi. Iwe ni upendo, afya, mapenzi, yarudi. Anayewachezea mule ndani watu hawa, kwa jina la Yesu wa Nazareth, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Safari akirudia tena, majini yamrudie yeye. Kwa mama huyu kuwe na amani na furaha. Tangu leo ndoa ile ipone katika jina la Yesu. Amen. Asante. Sogea Bi Hadija hapa kwanza. Sogea Bi, haya. Tuanze naye. Naona umetia bidii.
Shalom. Kwa majina mimi naitwa Debora Konstantini.
Wewe ndio mume wako. Sogea.
Namshukuru Mungu kanitendea. Nilikuja hapa kipindi cha mkutano. Mungu ameyatenda makubwa. Leo nimekuja kumwaibisha shetani na kazi zake. Nimekuja na mume wangu huyu hapa. Nitarudi hapo nyuma jinsi shetani alivyonitesa. Ilikuwa mwaka 2015. Nilikuwa naishi Nzega. Nikawa nasafiri kutoka Nzega kwenda Musoma. Nimefika kwenye gari, nimepanda na begi langu. Lakini tumefika Mwanza, kuteremka kwenye gari sikupata begi. Lile begi lilikuwa na kila kitu. Begi lilipotea, nilikaa Mwanza ndani ya siku 3 nafuatilia begi sikulipata. Lakini nilipoendelea kukaa pale nikaona haina maana, nikarudi nikaendelea na safari ya kwenda Musoma. Nimefika kule nikakaa. Tokea hapo mambo yangu yakaanza kuharibika. Kila kitu kikavurugika, sikuweza kupata chochote kile. Maana hata nguo nibaki na nguo moja tu niliyokuwa nimevaa. Nikaendelea kumshukuru Mungu. Siku ilikuwa tena ya mwaka 2014. 2014 nikarudi, nikanisharudi tena Nzega.
Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa ni ya usigero. Yule dada nilikuwa nafanyia kazi akawa amelogwa, yani ametumiwa majini. Sasa akawa hayupo, ameenda kihuduma, nimebaki nyumbani na familia. Katika familia kwa naishi tukatumiwa nyoka wawili ndani. Katika kutumiwa wale nyoka ilikuwa ni kwamba wale nyoka tusingewaona, wangetung'ata kimya kimya sisi pasipo kujua. Lakini namshukuru Mungu tuliwaona wale nyoka, tukanusurika. Tukaendelea kuishi. Siku ya pili, siku ya kwanza hiyo mtoto wake mkubwa akaugua. Alipougua kasa nikampeleka hospitali kupima, akaambiwa ni typhoid. Akakaa, kesho yake mimi nikaugua. Lakini siku hiyo naumwa, ilibidi sasa niwaeleze ndugu wa mume wa yule dada, wakaja kutuguza nyumbani. Nilipowaeleza wakaja kukaa kutuguza, mimi nikabaki nimelala kitandani. Siku hiyo ndo nilimuona Mungu kuwa yupo. Walitokea watu watatu wamevaa mavazi marefu meupe wenye afumu hivi kama vile wamefunga kamba. Wananiambia, tazama, Mungu anataka uokoke umtumikie. Akanionyesha kama yeye kafanya tu hivi, kama ameonyesha kitu fulani vile. Tazama dunia jinsi ilivyo, watu wako busy wanafanya mambo yao, hataki kumtumikia Mungu. Mbaya zaidi nilimwona mpaka baba yangu. Baba yangu hajui hata kanisa lilipo. Yeye kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, yani yeye ni biashara na kazi zake. Niliumia sana rohoni, lakini nikaambiwa kwamba hapana, hutakiwi kulia, unatakiwa kumuombea atoke kwenye hiyo hali. Basi nikamshukuru Mungu, siku zikaenda, nikatoka kule, ikabidi nirudi nyumbani. Nimefika nyumbani nikakaa, nikaendelea na mambo mengine. Namshukuru Mungu, tokea hivyo mambo yangu yalibadilika. Sikuwa tena nilikuwa mwanzo. Tokea hapo sasa nikani wa kuteswa, nikienda makanisani kuombewa naanguka, mapepo yanaongea, yanadai kwamba yani mimi walinitaka niwe malkia wa kuzimu. Lakini sasa ika kama vile wanashindwa. Nikasimama wakiniombea hivyo hivyo, wananiombea na kuwa vizuri. Sikuweza kusimama vizuri. Naweza nikasema hivyo kama sikuweza kusimama vizuri. Lakini namshukuru Mungu tokea hapo nimeteseka sana. Nikikaa na mume wangu nilipoolewa, ninaweza nikakaa na mume wangu ndani ya mwaka mmoja. Mwaka unaokuja naachika, narudi nyumbani. Mwaka unaokuja tena tunaelewana, rudi ule watulee watoto, hivyo hivyo mpaka sasa nimezaa na mwanaume watoto wawili. Namshukuru Mungu sana. Nilipokuja hapa siku nilikuwa nasumbuliwa na mapepo. Pia kwenye mguu nilikuwa siwezi, nikikaa nikiinuka nasikia maumivu makali, nalia. Nilipofika hapa kwa kweli namshukuru Mungu. Basi hiyo changamoto ya pepo ilifikia mahali ilinifunga hasa ndani kwa mume wangu. Sikuweza kumtazama mume wangu hivi. Sikuwa hata na hisia na mume wangu hata kidogo. Lakini tokea nimekanyaga mahali hapa, nimeombewa na Baba. Namshukuru Mungu amenitendea, niko vizuri.
Amen. Asante. Yuko vizuri.
Naomba Baba unisaidie kitu kimoja. Mimi nimekuwa kwenye familia yetu uko upande wa kwao baba. Yaani upande wa kwao baba wamekuwa watu wakifariki wote kwa ugonjwa wa aina moja. Wakiteleza wanavunja nyonga, wanakufa, ndo wanakufa hivyo, huwaoni tena. Kwa hiyo kwenye familia ukoo wangu wamebaki wa baba zangu, maana wakubwa walivyoenda kwa waganga, waganga wakawaambia kwamba yani hawa watakuwa wanateleza, yani wakiteleza tu na kuanguka. Kwa hiyo kama baba zao wote wameisha na babu zao wameisha, wamebaki watoto ambao ndio kina baba yetu na shangazi. Naomba hivyo Baba unisaidie, uniombee ili kusudi na mimi niweze kusimama, nizivunje hizo madhabahu za ukoo.
Be. Wote wanakufa kwa kuteleza, wanaumia nyonga.
Ndio.
I say. Kwa hiyo hadithi ya mume wako sasa alikuwa mnatazamana na kuona kama nani?
Yaani kwa jinsi ya mume wangu alivyokuwa anitazama, ananiambia nikikutazama naona kabibi kazee kazee tu, yani hata sura Sura ni mbaya mbaya tu. Ilikuwa ifika muda akitoka kazini hapati muda kukaa nyumbani kuongea na mke wake. Anaondoka asubuhi anaenda kazini, anarudi saa 12. Muda mwingine mpaka akifika nyumbani anaondoka, anapitiliza. Nikamwambia hivi, wewe mbona ukae nyumbani? Akaniambia sasa nakaa nyumbani hapa nafanya nini? Mimi najuta hata kukuoa wewe. Ilifikia stage mume wangu aliamua kuanza kurudi nyuma, akaamua kutafuta wanawake ambao alianza nao mwanzo ili arudishe mahusiano awaoe wale, mimi niondoke. Lakini namshukuru huyu Mungu.
Alikuwa anakuona kama kinyago fulani hivi. Na wewe mwenyewe tendo mimi mahusiano kindoa huna amnaye.
Sina.
Na yeye akikuona kama chura.
Ndio.
Hatimaye baada ya maombezi imekuwaje?
Namshukuru Mungu, yani sasa hivi kwanza siku nilipotoka huku nimefika nyumbani. Akaniangalia akaniambia, Mama Neema ni wewe? Nikamwambia ni mimi Banima. Akaniambia yani umebadilika.
Amen. Asante. Akakuangalia akasema ni wewe?
Akaniuliza akaniambia, Mama Neema ni wewe? Yani umebadilika, hata sura yako haikuwa kama vile ulivyokuwa.
Umekuwa kijana, umependeza. Hata mtu akikuona kama hujazaa vile.
Nimezaa baba na watoto 4.
Saizi mahusiano, naona mzee analia. Wewe kwanza mpe mic hiyo asije kama sasa. Nini kinakuliza mtumishi?
Shalom. Ni furaha.
Ni furaha, ndio. Ndio.
Ni muda mrefu sana kama alivyosema nimehangaika. Lakini namshukuru Mungu niliendelea kumpa moyo na nikamwambia kwamba ipo siku Mungu atafungua. Kweli nilikuwa na zile roho za kutaka kuoa, hata yeye mwenyewe aliniruhusu kwamba nitafuteni na mwanamke mwingine ili awe anakidhi haja zangu, lakini nilikataa, nikamwambia haitowezekana.
I see.
Kama nimeamua kuchagua wewe, basi tutaendelea kuwa wote. Lile litakalokuwa mbeleni, basi Mungu mwenyewe ndo atakayeamua kama heri mimi kufa au wewe, lakini sitoweza tena kuchukua mwanamke mwingine. Ingawa tulirudiana, lakini baadhi ya ndugu kama hawakupenda kile kitu, yani kama hawakawa hawamtaki tena harudi. Lakini nikasema mimi ndo niliyekupenda na tumezaa mimi na watoto wawili. Wewe kaa, tutaishi vile itakavyowezekana, Mungu mwenyewe anajua. Hata kama ndio kwanza tunaanza tena maisha kwa sababu ya huko nyuma mikasa tuliyopitia, lakini na imani bado tu wazima, tutanyanyuka tena na kuendelea na maisha mengine mapya. Harvest TV nilifuatilia miezi mitatu iliyopita kuanzia mwezi wa 4, wa 5 mpaka hadi wa 6 kwa kina zaidi.
Ulikuwa unafuatilia Harvest
Nilikuwa nifuatilia
TV.
Harvest TV
Maana kuna mtu akimwambia Harvest anajua ni mwanadamu. Sasa lazima tuweke Harvest TV. Ulikuwa unaifuatilia kwa miezi 4.
kwa miezi mitatu. Makongamano yale yaliyokuwa yanapita, marudio yaliyokuwa yanaonesha, ibada zile za kuvunja na kukanyaga, basi tukawa na nimeshikwa tu na ule moyo wa kufuatilia, na nikamwambia mke wangu, nahisi kama hii nyumba ndio sahihi, ni safi ya kuweza kuingia. Hizi mambo mengine haya tuweze kuachana nayo. Hizi channel nyingine nilikuwa naziangalia, lakini kwangu mimi zilikuwa hata hazina maana.
Ndio.
Na hata nilikuwa namwambia kwamba hizi achana nazo hazifai, maana nilikuwa nachukia sana mafuta, sijui chumvi au maji, nilikuwa kwa vitu ambavyo sivitaki.
Yes.
Namshukuru Mungu ni vitu ambavyo nilikuwa sivihitaji kabisa.
Yes. Yes.
Maana mpaka ikawa fikia tunafikiria kwamba niweze kwenda kwa mganga ili aweze kumtengeneza mwanamke hawe sawa, arudi kwenye hali yake, lakini inanisukuma leo niende, lakini kuna muda leo inamaliza inakataa, naamua naachana naye na hayo mambo, nasema pote mbali, Mungu mwenyewe ndio anajua. Kwa hiyo nashukuru sana baba kwa hili.
Kwa hiyo baada ya kuja mkeo kuombewa ukamuona ukamshangaa.
Alikuja, alifika kama muda wa saa 4 kasoro. Walikuwa na yule mtumishi wa Kibaha, alipofika Mbezi akanipigia akaniambia yeye ameshatangulia, sisi bado tunasubiri usafiri.
Sawa.
Basi alipofika nikamuuliza, nikashangaa, nikasema hivi ni wewe?
Amen. Asante. Ukashangaa ni wewe.
Nikamuuliza, hii ndio sura yako? Ulikuwa umebebeshwa mzigo,
Sura ilikuwa imeshabadilika.
imebadilika.
Anakuwa kama bibi kizee wa miaka 60.
Hata yeye pia alikuwa amekata tamaa, kama nilivyomwambia kwamba inabidi uende usali kutokana na changamoto kidogo ya kifedha, nikupatie uende na watoto, mimi ibaki. Kwa kuwa baba bado yupo, nitajitahidi, nitakuja niende kabla hajaondoka kwenda ziara nje. Lakini kama alikuwa na maana ana moyo mgumu ule kutaka kutokutaka kuja, nikamwambia nataka uende. Tumeshawasiliana na mtumishi wa Kibana, nataka uongozane naye uende. Lakini alikuwa na ile roho ya kutoka katani, nikajua kwamba hili ni pepo linataka kukuzuia kwa sababu linajua unakwenda kufunguliwa leo, lazima uende. Namshukuru Mungu aliweza kunisikia na kuweza kumsukuma, nikamwambia nataka uende. Waliweza kukutana na kweli kuweza kufika na kuja kufunguliwa. Namshukuru sana Mungu ameweza kunionyesha hii njia.
Haleluya.
Napenda sana kufanya huduma kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa nyuma, vilikuwa vinakuja katika maisha yangu. Nilikuwa napenda sana kuhubiri. Hata huwa nikikaa katika shughuli ndogo ndogo ninazofanya, huwa nachukua klipu za Bishop navyokuwa navyofanya kazi, zile alizokuwa na mafundisho anayotoa masomo, yani nakuwa nahisi kama ni mimi ndo naye hubiri. Nikiwa natembea, nikiwa nafanya kazi, mpaka huwa nashtuka mimi mwenyewe najiuliza, hivi niko
Amen. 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 Subiri kidogo. Hapa wanasema no sound kutoka Melbourne, Dina Makol, sauti inasumbua. Nyinyi mna monitor, mnaelewa kitu wanachoandika pale? Mitambo. Mnakiona hiki, maana kazi yenu ni kuwahudumia hawa. Mmeshatengeneza? Nyinyi ikikaa sawa mnasema sauti imekaa sawa. Sio mnalalamika bila kutoa pongezi, mnakuwa mashetani. Shetani huwa analalamika tu basi, hawezi kupongeza. Ndio kawaida mwanadamu, naye analalamika tu, hawezi kufanya nini? Kupongeza. Lazima kitu kikifanya vizuri mtu anamwambia kimekaa sawa. Mwangalie mtu ambaye anataka umtumie hela kila saa, ba hujanitumia, sijaiona, nitumie. Ukimtumia akaipata, akujibu tena. Anapotea moja kwa moja, hawezi tena kusema asante nimeiona. Umuoni tena mpaka umtafute, umeiona. Ukishamtumia wewe ndio inabidi tena umpige, umeiona, ili isije ikapotea. Akwambia nimeiona. Lakini you supposed to, unatakiwa umjibu moja kwa moja, asante nime. Sasa hizi tabia za mashetani, mshike jirani yangu, usiwe kama shetani wewe. Haya sasa. Aha. Ndio, sasa ukawa una share hizi video unazoziona.
Hizi video, maana mimi wana kuna list
Kwa hiyo kwa ujumla mkeo amebadilika sana.
amebadilika, nashukuru Mungu sana, imerudi kama ilivyokuwa.
Sura yake imerudi. Asante sana, asante sana. Unaitwa nani?
Amen. Naitwa Sylvester Boniface.
Sogea mwanamke. Aha, upendo umerudi.
Amen.
Umerudi kwa mmeo sasa. Umerudi wenye.
Umerudi, sio kama tulivyokuwa tunaishi.
Okay. Nafikiri mlikuwa mmelogwa, ni kazi za giza. Anaweza kufarakanisha familia, anaweza kukupa sura nyingine wewe, kukupa sura nyingine huyu, mkakuta hata wakati wote ukimsogelea mmeo, mkeo ana harufu, ananuka, afai, inakuwa ni pepo.
Yaani kwa hata sitaki hata anisogelee, yani hata yani akinisogelea nahisi nampushi.
Umtaki kabisa, ilikuwa ni kazi za giza, ilikuwa pepo mafarakano. Ndani ya familia ndio kunatoka uchawi kama huo. Inaweza kuwa mama mkwe hakupendi, baba mkwe hakupendi, jirani yako hakupendi, basi anakuletea pepo, unamuona mwenzio kama chura. Amina. Umtaki kabisa, ulimuoa kwa mapenzi mazuri, lakini baadaye nazungumza naye unanitazama kwenye TV, baadaye unamkataa, baadaye unamuona afai, baadaye unamuona mzee anajitahidi kunawa, kuoga, kuweka mawigi, kuweka maileni, kukoboa ngozi yake, lakini yote unayafanya bado mume unatoka nje kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Kwa sababu gani? Pepo wa mafarakano. Sasa pepo akiondolewa, akitoka, yule aliyekuona ufai anakuona unafaa tena.
Bosi aliyekufukuza kazi atakuita tena kuandikia barua ya kurudi, akikulipa na mafao yako. Mahali ambapo umenyimwa tenda, utapewa tenda, utapewa kandarasi ya ujenzi, ya chochote kile, ya magorofa, utarudishiwa. Mungu ndiye anayeweza kurudisha yaliyoibiwa, sio mafuta na maji. Ukiweka mafuta na maji unajiwekea mikosi. Mtu mmoja ananipigia kabla sijaja hapa asubuhi, ananiambia, baba, mimi ni mkandarasi lakini maisha yangu magumu sana. Sipati kazi, nikipata kazi silipwi, nikilipwa ni matatizo. Sasa nimefanya kazi hizo kwa muda mrefu sana mpaka nimechoka. Nimechoka, nimechoka baba, kusikia kuchoka nimechoka. Hivi nimeona Harvest TV ndio imeniokoa hivi, naiangalia naona faraja. Sasa sielewi ni nini, ni uchawi. Yuko Kigoma huko. Uchawi wamefunga kono, naendelea, unapata tenda. Ana mashine, ana nini, anafanya kazi ya barabara, ana kazi na akipewa kazi alipwi. Kwa hiyo amefungwa hivyo, maisha yake yote anafilisika, unakuwa maskini kabisa. Uchawi. Sasa njia pekee ya kuwashinda wachawi sio maji, sio mafuta, ni kuokoka, kwa kumaanisha kutubu dhambi. Ukiokoka ukawa mwana wa Mungu, Mungu ndiye atakaye kulinda na hayo yanayokuja juu yako. Lakini kwenda kwa mganga utafaidika, utaua kizazi na familia yako, utawaletea mikosi. Kwenda kwa maji na mafuta utajiletea mikosi, hakuna faida kwenye maji na mafuta hata kidogo. Wewe tangu unywe mafuta na maji, nini ulichopata mpaka leo uko na gagaa hapo? Unakanyaga mafuta, hamna matokeo. Unakunywa maji, hakuna matokeo. Hayo unayozungumza wewe ni shahidi ulioko hapa na unayenitazama huko nyumbani kwako. Havina faida vitu vyote, ni udanganyifu mtupu, ni utapeli mtupu. Sasa rudi kwa Yesu aliyekuumba, rudi kwa Mungu aliyekutengeneza, ndio mwenye majibu ya maswali yako. Achana na mikorogo, achana na mawigi, badilika, achana na masuruali, mtoto wa kike. Mungu akikutengeneza kama hivyo, unaona, hajabadilisha ngozi, lakini Mungu kaondoa ile hali ya kurogwa na kaniki, kamvua kaniki, mume kamuona tena, kamthamini. Anakuthamini mume bila mawigi wala mikorogo. Hivi vitu tunavyoweka artificial vinakuharibia zaidi. Unaonekana mbaya mbele za Mungu. Kwa wanadamu wanaweza kusema umetokelezea, uko chicha, uko bomba. Kwa Mungu ufai. Kwa Mungu anakuona umejipaka vitu vichafu vya shetani. Lakini hakuna mkukwambia, mchungaji wako akwambii, askofu wako akwambii, hakuna mtu akukuonya. Unaona ndio raha, ndio model, ndio nini, kumbe unapotea. Unampenda Mungu kweli, lakini una mapungufu. Unampenda Mungu kweli, lakini una ukoma. Mungu anataka kuponya ukoma leo ili uwe kamili mbele za Bwana katika jina la Yesu. Yesu anaweza, hawezi? Yesu yupo hayupo? Bila maji? Bila maji? Yes, umesema vizuri. Amen. Ndio.
Lakini pia kuna ushuhuda ambao yani nilipotoka hapa nikampigia mamangu simu. Mamangu pia anateseka pale nyumbani. Kuna nguvu za giza zinatesa familia. Nikampigia mamangu simu nikamwambia mama, mimi nimeenda kuombewa kwa kweli tokea nimepona, nimetoka kwa mama nimepona. Akaniambia kweli mwanangu? Nikamwambia mama nimepona, yani mimi leo ni mzima. Akaniambia jitahidi wanaenda kusali. Nikamwambia mama, na wewe utafute kanisa lililo sahihi, mwende mkasali, msiteseke na nguvu za giza. Akaniambia hapa nyumbani mdogo wangu alioa mwanamke pale nyumbani. Yule mwanamke akaondoka. Alipoondoka akaiba kitambulisho cha mdogo wangu cha taifa. Pale nyumbani akikupatikana, wakamuuliza akakataa. Lakini alipoondoka kuna watoto aliwakuta pale wa mke mwenzake, akachukua kuna hizi kata wanazozivaa za kutengeneza, akamvalisha yule mtoto mdogo. Ile kata mamangu akaichukua akaivaa mkononi kwake. Alipoivaa ikamletea madhara kwenye mkono. Akanipigia simu ananiambia mwanangu mkono unaniuma. Lakini nilipotoka huko nilipomueleza yale, anakuambia usiku amelala, akasikia roho inamwambia moyo, yani kuna sauti inamwambia vua hicho kidude ulichokivaa kwenye mkono, ukivua hicho kidude utapona. Na hiyo chain uliovaa shingoni ukitoa kifua kitapona. Mamangu alivitoa vile vitu, anakuambia nimepona, sisikii tena maumivu.
Amen.
Sikiliza maneno haya. Watu wanapona bure. Ondoa cheni, ondoa hizo mnaita ni kasa. Eh? Pacha. Kacha. Haya, ondoa hizo kacha kwenye mnavaa vitu ambavyo mvijui. Maringi ringi haya mjui ni vitu gani? Mapete pete hamjui yanatoka wapi. Mwisho vifua viponi, mikono iponi, mna paralyze, mnabaki mnahangaika. Hivi vitu vyombo vya uzuri kwa mwanamke hivyo vitakuletea madhara makubwa sana. Badilika leo, baki natural, baki kama Mungu alivyokuumba. Asante mwanangu, acha niwaombe. Njoo nisikie mic hapa. Pita huko nisikie. Bwana Yesu, asante kwa watumishi hawa. Naomba uwabariki, uwafanye kuwa wamoja. Shika nini mikono? Shika mkono mwenzio. Shika mikono niwafungishe ndoa nyingine. Bwana Yesu awabariki, awape neema kwa wamoja. Mipango ya giza ishindwe kabisa. Kila kati za kuzimu zihame. Kila uchawi wame. Baraka za Bwana ziwafunike tangu sasa, hata majirani, jamii, ndugu na jamaa waone mnapendana kuliko mwanzo. Roho mafarakano wahame. Anayewalani, anayewabariki katika jina la Yesu. Amen.